Habari za wakati huu vipenzi vyangu, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion. Na siku ya leo vipenzi vyangu, tutaweza kuona mishono mizuri mingi sana. Siku ya leo tutaweza kuona vijuba, lakini pia kuna mishono ya batiki tutaweza kuiangalia siku ya leo. Lakini nataka nirudi nyuma kwa faida ya wageni ambao ni mara yao ya kwanza kuangalia video hii. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Namaanisha kwamba kudesign mishono ya aina mbalimbali, lakini pia kupaka makeup, designing za nywele pamoja na hina. Hivyo basi vipenzi vyangu, kama unataka kuwa mwanafamilia wa TZ Fashion na ukiamini kwamba wewe ni fashion na unataka kujua mishono mizuri inayotoka, lakini kuangalia aina mbalimbali za nywele au hina au makeup, jinsi ya kupaka makeup, basi huu ni wakati wako. Bonyeza tu maneno ambayo yameandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele, utakuwa mwanafamilia wa TZ Fashion. Inamaanisha kwamba kila mshono utakao kuwa tunatoa ama video ambayo tutakuwa tunatoa, basi utakuwa mtu wa kwanza kuipata. Hiyo ndio kauli mbiu ya TZ Fashion. Lakini pia tutaweza kujionea mavazi aina mbalimbali mazuri. Mavazi ya kwanza tutazungumza kuhusiana na batiki, lakini nimeweza kupata nafasi ya kuweka vijuba kama hivyo ambavyo tunaviona hapo. Hivi vijuba viko viwili tu nimevipata. Kwa hiyo nikipata vijuba vingi zaidi nitaleta. Kwa hiyo nimeweza tu vijuba viwili hivyo hapo, lakini kuna a best mshono. Aisee, huu mshono ni mzuri. Angalieni sana huu mshono. Rangi tatu, zimekaa rangi nne hapo ukiangalia. Designing ya huo mshono ni mzuri na unapendeza sana. Tukizungumza habari za batiki, nazungumzia batiki hiyo hapo, ambayo hii batiki inaitwa bobo. Hii batiki bobo ni nzuri, muonekano wake ni mzuri, lakini ni batiki, na batiki hii huwa inavaliwa na wanawake na wanaume, na imekuwa the best in Tanzania sasa hivi, japokuwa hii imetoka Nigeria, lakini it is the best in Tanzania kuvaa sasa hivi hiyo bobo batiki, ambayo batiki hiyo inavaliwa na mtu wa mwanaume na mwanamke, na imekuwa trending on sasa hivi, yani ina trend sana. Lakini pia nimepata bahati ya kuweza kuweka mishono ya aina nyingine kama mishono minne outfit hizo hapo. Hii ni mishono ya wedding, ambayo mishono hii ya wedding mara nyingi huwa unavaliwa katika sehemu za wedding mbalimbali, either mialiko, either una birthday ama una bridal shower au una chain party, unaweza kuvaa aina hiyo ya mshono. Tukiendelea mbele, kuna mishono ya aina nyingine, lakini nataka kurudi nyuma kidogo vipenzi vyangu. Utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, unaweza kujifunza kudesign mishono ya aina mbalimbali kama maua, kama outfit mbalimbali, na jinsi vile ambavyo vinaweza kukaa na jinsi ya kuweza kupangilia zile rangi halisi za muonekano wako. Kwa hiyo utaweza kujionea mambo mengi sana kuhusu TZ Fashion, lakini pia utaweza kupata nafasi ya kuangalia mishono ya kisasa, mishono ambayo ina trend duniani, mishono ambayo inapendwa sana duniani. Hapa unaweza kuipata hapa ndani ya TZ Fashion. Tukianza na mshono huu hapa. Huu mshono ni short dress ama mini dress. Kitambaa chake ni cha white and black kama hapo, na muonekano wake kuonekana kwamba hii nguo inapendwa sana na dada wengi wa mjini. Lakini pia nikasema muonekano wa hii dress nataka nionyeshe muonekano wa mbele pamoja na muonekano wa nyuma. Kwa hiyo hivyo naona muonekano wa mbele na muonekano wa nyuma. Hii dress ya pink hapa ambayo ina mikono yake ni ya mwamvuli au solo. Jamani, hiyo dress mkiangalia tu muonekano wake ni mzuri, na muonekano wake unaonyesha kuwa kwamba hii nguo ni nguo ambayo anaweza kuvaa mtu yoyote na wakati yoyote unaweza kuvaa. Fashion nyingine za mishono ni kama hizo. Angalia mkato wa hiyo nguo ya brown hapo ni nzuri, mkato wake umekaa kama kisu. Na kilemba hapa kimefungwa vizuri. Kuna aina nyingine za mishono kama hiyo black and white hapo zimechanganywa. Hicho kitambaa cha pili kinakuwa kinavutwa marinda sana. Hicho kitambaa cha black hapo kinakuwa kinavutwa marinda katika kukata. Lakini pia kuna dress za batiki kama hizi ambazo tunaziona hapa. Hizi ni batiki ambazo zina muonekano mzuri sana.
Lakini pia ukiendelea kwa batiki nyingine hiyo hapo, hizo zote ni fashion jamani. Kofia imetulia, miwani, kipochi kimetulia kama hivyo. Hapo tunaona mshono wetu kuwa mzuri na muonekano wake kuwa mzuri sana. Outfit mshono mwingine kama huo hapo, blue imetulia sana, stone stone zimepangwa vizuri. Hapa we are talking about Priscilla na mume wake wakiwa katika vazi hilo, wamependeza sana katika muonekano wa hilo vazi na kuonekana kuwa na muonekano mzuri wa kupendeza sana. Tukienda katika mishono mingine, kuna mishono mingine ambayo ni ya jeje au bwanga kama hivyo, pamoja na suti, ukiweza kutupia na top ya white kama hapo, unakuwa unapendeza sana, na unaweza kwenda katika hata ofisi, unaweza kwenda katika ukiwa na muonekano huo. Hizi nyingine ni outfit mbalimbali, black hapo inaweza kushining. Hapa tunazungumzia habari za kitenge ambacho kitenge full kitenge kuanzia kilemba mpaka muonekano wa dress. Hiyo pia tunazungumzia kitenge ambayo ni main dress nzuri na ya kupendeza sana. Tukiendelea na mshono wetu mwingine, tunaenda hapa ambayo kofia yake ni nzuri, inamaanisha kwamba kilemba kimetulia sana, muonekano wa hiyo dress ni wa white, ina muonekano mzuri wa kuvutia sana. Hapa tunazungumza kuhusiana na pants nzuri za kuvutia sana, lakini pia tukienda na muonekano huo hapo wa hilo gauni ni nzuri na la kuvutia sana, na gauni hili unaweza kulivaa muda wowote na ukapendeza. Hivyo basi mpendwa wangu, kuna aina zingine za mishono mizuri za tukiendelea na dress hiyo hapo, hiyo nguo jamani, hiyo ni bwanga, lakini juu kuna gauni zuri la kupendeza, lakini hapa tunazungumzia mikono mirefu, main dress nzuri, muonekano wake wa kala wa hiyo nguo ni nzuri, imeenda kabisa kuwa ni nguo ya fashion kabisa yani. Na pia kuna nguo nyingine ya fashion kama hiyo tunaiona hapo, huo ni muonekano wa fashion jamani. Fashion tupo hivyo jamani, mambo ni mengi, mambo huwa yanabadilika, msikariri sana kusema kwamba kwa nini hii fashion imekuwa hivi. Kwa hiyo kila siku tunakuwa na mambo mapya, kuwa na fashion mpya hapa hapa ndani ya TZ Fashion. Kwa hiyo usishtuke, usiogope kuona kwamba tunabadilika badilika. Hayo ndio mambo ya fashion. Fashion huwa yanabadilika, leo unakuta sketi, kesho unakuta blouse, kesho kutwa unakuta magauni marefu, mafupi. Na pia kuna kitambaa hiki hapa kimetoka kikiwa kina rangi mbili. Ya kwanza ni dark and blue, lakini hiyo hapo ni ya pili ambayo ina carrot nzuri na ina muonekano mzuri. Tukienda katika dress nyingine hiyo hapo, hiyo nguo jamani ni nzuri. Wawili wote wameweza kupendeza. Batiki hapo tunaiona ikiwa na muonekano mzuri kabisa. Kuna hii hapa dress nzuri ya kuvutia sana na unaweza kuvaa wakati wowote ule na ukawa umependeza sana. Main dress ndio hizo hapo za kishua kabisa jamani, tunaziona hizo ndio main dress za kishua bomba kabisa za kuvutia, muonekano wake, maua yametulia, rose hapo inatulia, ina muonekano mzuri, white jamani. Ah, wow, this is so amazing nguo jamani, nguo ni nzuri na ya kuvutia sana. Tukienda na nguo nyingine ya black kama hiyo, full black mwanzo mwisho, muonekano wake ni mzuri wa kuvutia sana. Na pia kuna aina nyingine ya mshono huo hapo, tuite nguo ya Kihindi ama tuiiteje, muonekano kama nguo ya Kihindi but that it is a fashion. Na hapo pia tuna fashion nyingine, hii nitaileta ikiwa full jamani. Endelea tu kufuatilia TZ Fashion, nitaleta mshono huo ukiwa full. Mimi sina la ziada, asanteni sana kwa kunisupport, asanteni sana kwa kufuatilia TZ Fashion. Mungu awabariki sana. Nina promise na nyie jamani, na kitu na nyie nataka niwafanyie wapendwa wangu. Kwa hiyo nyie endeleeni tu kufuatilia, msichoke. Asanteni sana, muwe na wakati mwema. Bye bye.